A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu al-Imamu al-Baqir alayhi salatu wassalam, mjukuu wa Mtume Imamu Baqir anatuambia na anasema, ma ubali asbahtu faqiran au maridan au ghaniya, lianna Allah ta'ala yaqulu la af'alu bimu'minin illa ma huwa khairun lahu. Maneno mazuri haya. Al-Imamu al-Baqir anasema mimi sijali nikiamka nimeamka ile hali ambayo kwamba ni maskini, nimeamka na umaskini, au nimeamka ile hali ambayo kwamba mimi ni mgonjwa, au nimeamka katika hali ambayo mimi ni tajiri. Mimi sijali mambo haya yote matatu, sijali. Ninachojali ni kipi na ninachoamini ni kipi? Anasema ninachokiamini ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sifanyi lolote lile kwa muumini isipokuwa kwake yeye ni la kheri. Yaani leo hii mtukufu Muislamu, unapoamka wewe ni maskini, hauwezi jua kwamba huo umaskini wako Mwenyezi Mungu ambao amekuamsha nao haupati riziki, huenda ndiyo kheri kwako. Hauwezi kujua ugonjwa aliyokuamsha Mwenyezi Mungu aliyokupa mtihani huo ndiyo kheri kwako. Hauwezi kujua utajiri aliyokupa Mwenyezi Mungu ikawa pia ndiyo kheri kwako. Kwa hivyo usijali kwa yote haya, ukiamka maskini, mgonjwa au tajiri, wewe watakiwa unachojali kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumfanyia mtu au mja wake na muumini wake kitu chochote kile isipokuwa ni cha kheri kwake. Kwa hivyo tunafunzwa na mafunzo mazito ambayo yanapatikana ni mafunzo ambayo tunatakiwa chochote ambacho utaamka nacho na utakipata, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho kitu ulichokipata, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kukufanyia jambo baya ewe muumini zaidi ya kukupa jambo la kheri zaidi. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri na atuepushie na mabaya. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.